Na inakuwa ni kama wananchi hawajawakilishwa.
Na wasiwasi umetanda kuhusu kukamatwa kwa mkimbizi wa Kituruki hapa nchini Kenya na maafisa wa kitengo cha polisi cha kupambana na ugaidi, huku mashirika kutetea haki za binadamu yakionya kwamba hatua hiyo inaweza kukiuka sheria za kimataifa za wakimbizi iwapo atarudishwa nchini kwao. Shirika la Amnesty International na chama cha wanasheria nchini cha Kenya sasa wanahofia kwamba serikali inaweza kuchukua hatua hiyo kutokana na shinikizo kutoka kwa serikali ya Uturuki. Raia huyo amekuwa akiishi humu nchini kwa zaidi ya miaka 8.
It's not a question about whether he has violated his refugee status. That one is factually permanent. He has not. What is alleged to have happened is he reposted a post on Facebook or any other social media platform 7 years ago, but that in itself does not constitute a criminal activity in Kenya. But remember, Mr. Mustafa Gungor is saying, if you take me back to Turkey, just like the other 4 Turkish nationals, you may never find me again. That should be the most emphatic ground that we are saying here today, that if it's good for a goose, it's also good for a gander. If it was good for the 4 Turkish nationals, Mr. Mustafa Gungor will not see the light of day when he gets back to Turkey.
Turkish refugees, and that community has been traumatized by a history of Turkish intelligence, Turkish security services chasing them all over the planet. And I think it's important that we send a message as a country today that we are a sanctuary nation. We are a place where people who are being persecuted, people who are in flight, that they come to us for safety, not a place where you flee a country and that country is empowered to come and get you. So I think the important point is to make is that we have to protect the right of refugees, not just for Mustafa Gungor, but for the entire Turkish community and, of course, all the other refugees that take asylum here.
Na mtazamaji, kwa taarifa yote.